القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن.
Haya, swali, tuanze kuhifadhi sura za wapi? Makia au Madaniya? Ataisema aseme kwa nini? Kwa nini Makia na kwa nini Madaniya? Daiman tunapendelea watu waanze kuhifadhi sura Makia. Kwa nini Makia? Kwa sababu Makia zina nini? Zina visa vingi, na kuhifadhi sura zilizokuwa na visa, kisa cha Nabii Musa, Ibrahima, nani ana hamu ya kuhifadhi sura Yusuf alayhi salam? Mbona wengine wenu hawana hamu? Itakuwa muujiza. Hamna hamu kuhifadhi sura Yusuf? Kwa hiyo as-suwar al-Makkiya tunazitanguliza mbele. Sura gani? Makkia kwanza. Sasa nitakupeni wakati mrefu. Wakati gani? Tena wakati gani? Nitakupeni wakati mrefu. Nitakupeni wakati, nitakupeni wakati gani? Nitakupeni dakika 7. Akili kwamba dakika 7 ni wakati mrefu. Iambie akili yako kwamba dakika 7 ni wakati, dakika 7 ni wakati. Dakika 7 unaweza kusema subhanallah ngapi? Oh, zihesabiki. Sasa zina thawabu kubwa au ndogo? Subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim ngapi? Kalimatani khafifatani wa thaqilatani fil mizan. Sasa dakika 7 ni wakati mrefu. Nasema tena, wakati dakika 7 ni wakati, ieleweshe akili, dakika 7 ni wakati mrefu, dakika 7 ni wakati. Haya, sasa dakika 7. Tambihi muhimu, tambihi muhimu sana. Usihifadhi, angalia, andika muhimu. Usihifadhi Qur'ani wakati unavuta pumzi. Hifadhi wakati unatoa pumzi. La tahfadh ma'a shahiq bal ihfadh au ihfadhi ma'a zafir. Usihifadhi wenye kigugumizi. Sababu ya kigugumizi ni kwamba wao wanazungumza wakati wanavuta pumzi. Ilmu hiyo. Usihifadhi Qur'ani wakati unavuta pumzi. Wewe akili yako inataka kwanza ishibishe pumzi, alafu wakati unaitoa hifadhi. Muhimu hiyo, tambihi muhimu sana. Sasa ndugu zangu Waislamu, vipi naweza kutumia hisia zangu tano katika kuhifadhi Qur'ani? Hisia tano. Kuna watu katika watu wao wanapenda kupata ilmu kwa kusikia. Kwa nini? Akisikia anapata ilmu vizuri zaidi. Kuna watu wanapenda wao kupata ilmu kwa kuona, yani anaona shakli kidha, kuna kitu chekundu, mti hivi, yeye ilmu anaipenda kuipata kwa nini? Kwa kuona. Kwa hiyo wapo wanaopenda kusikia na wapo wanapenda nini? Na kuna watu wanapenda kunusa, yani yeye kwanza lazima hisia hiyo katika hisia za binadamu. Na kuna watu wanapenda kuonja, yani yeye akiona Sasa unanusa sumu, unalamba sumu shekhi, kafa. Vipi yale amekufa nasikia? Ndio maana jamaa wanachekesha sana. Yaani mtu anakuwa wapo katika accident, eh? Wapo safarini wakapinduka gari yao ikapata ajali, wote wakafa. Wote? Sasa sikia stories za bilioni. Eti nasikia alimwambia nani wamekufa wote? Eti nasikia alimwambia punguza spidi. Unajua aje wamekufa wote wewe? Umesikia wapi? Tantalio na za bilioni sio kwa maana. Eti nimesikia alimwambia, tena alimwambia sasa amemsisitiza punguza spidi utate. Wamekufa wote, hizi habari umezipata wapi wewe? Hebu tuambie. CNN mmoja. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Kwa hiyo kuna kusikia. Watu wanafanya nini wengine? Kusikia, wengine kuona, wengine kunusa, wengine kuonja, wengine kugusa. Hisia ngapi hizo? Tano. Ngapi hizo? Kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kushika, kugusa. Sasa hizi hisia tano hizi muhimu sana. Tunaingia katika kilele, yani katika mada yenyewe sasa. Are you ready? Mpo tayari? Yes. Sasa tumesema hisia tano. Vipi tutatumia hizi hisia tano katika kuhifadhi Qur'ani? Tujue kwamba mtu anakumbuka aliyoyasoma, anakumbuka 20% yale aliyoyasoma, anakumbuka 30% yale aliyoyasikia, anakumbuka 40% yale aliyoyaona, anakumbuka 60% yale aliyoyafanya kitendo, anakumbuka 90% yale aliyoyasikia na akayaona na akayagusa na akayafanya. Sasa vipi tuzikusanya hisia tano zote hizi katika maslahi ya kitabu gani? Katika maslahi ya kitabu gani? Kitabu cha Allah Jalla Jalalu. Vipi tuweze kuhifadhi kuituma hii akili kwa hisia zake tano katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Pumzi refu, toa mdomoni. Pumzi refu. Hivi mnahisi raha mkivuta pumzi refu? Mnapata utulivu kidogo eh? Au sana? Sallu ala Muhammad. Haya. Swali kabla hatujaingia katika kuhifadhi. Msahafu gani nitumie katika kuhifadhi? Je, ni msahafu wowote? Hapana. Msahafu gani nitumie? Nitajibu mwenyewe. Msahafu gani nitumie katika kuhifadhi Qur'an? Iko misahafu mingi sana madukani inauzwa. Kuna misahafu mingi ambayo haitokusaidia wewe kuhifadhi kwa urahisi, na kuna misahafu itafanya hifadhi ya kuhifadhi kitabu cha Allah nyepesi na rahisi kwako. Sema inshallah. Sasa ili yote haya ndugu zangu Waislamu, sijaingia katika namna ya kuhifadhi. Bila haya hutohifadhi, na haya utahifadhi. Msahafu gani nitumie wakati wa kuhifadhi? Mimi nahusia watu misahafu mitano au sita. Chagua mmoja wapo, huo utakusaidia vizuri, na nitakwambia ukwapi ulikuwa best of the best, ikwapi ilikuwa bora kwako zaidi katika kuhifadhi. Andika msahafu wa kwanza, msahafu ambao karatasi zake za kijani, mwandiko mweusi, as-safha khadra walkitaba sauda. Msahafu wa pili, wa kwanza kurasa zake za kijani au kijani kibichi na maneno yake kwa rangi nyeusi. Msahafu wa pili, msahafu wa njano, karatasi za njano asfar, wal kitaba sauda, na mwandiko mweusi. Manjano, karatasi za njano na mwandiko mweusi. Akili inapenda rangi, akili ya binadamu inapenda rangi. Ndio maana ukaletewa wewe labda kwambia labda television black and white, black and alafu ukaleta nani, oh malsa siktu wala TV gani mmenunua hii mbovu la zamani black and white, ukaitwa LCD HDMI sijui nini, utafurahi ufurahi, macho yako yataburudika huyu. Kumbe akili ya binadamu inapenda black and white au inapenda rangi? Ndio maana nakwambia ipe akili yako mahitajio yake Qur'ani utaihifadhi. Sema inshallah. Ya kwanza, kurasa za kijani, maandiko, maandishi. Ukurasa msahafu wa pili manjano, mwandiko. Usitumie, angalia, andika nisitumie au usitumie msahafu uliokuwa karatasi nyeupe, alkitaba sauda ala safha albayda, kurasa nyeupe na mwandiko mweusi, black and white. Ukurasa huo haukusaidii kabisa kabisa katika kurahisisha hifadhi ya Qur'ani, ila kama hauna ila huo tu. Haya, kuna msahafu mwingine namba 3. Msahafu wenyewe ni wa aina gani? Msahafu uliokuwa ukiufungua hivi una harufu nzuri, na hiyo ipo inapatikana. Ukifungua tu hivi na kutokea nini? Raihatun zakiyatun tayyiba, muattar, mashaf muattar kida yubaa, والعطر اللي فيه ما يخلص, haitoki. Kila ukifungua unanuswa harufu nzuri ya msahafu. Msahafu, pumzi refu, pumzi. Msahafu wanne, na msahafu mashuhuri labda watu wengine sasa hivi mnao mikononi, huu ndio muhimu. Wanne una lafdh aljalala, Allahu rabbukum rabbi ilahukum, nini kwa rangi nyekundu. Popote pale anapotaja Mwenyezi Mungu utakuta rangi nyekundu, yani Allah nyekundu, rabbukum nyekundu, ilahukum nyekundu, rabbukum. Umefahamu? Mnaujua msahafu eh? Mashuhuri sana, kuta kila anapotaja Mwenyezi Mungu rangi nyekundu. Msahafu wangapi? Watano. Watano, mashafu tajwid, unakuta qalqala kwa rangi, ghunna kwa rangi, rangi nyingi yani. Unaujua msahafu eh? Huo msahafu basi, kuna wengine wanaotia qalqala, tajwidi zile, kila tajwidi ina rangi yake, kijani, nyekundu, njano, nini. Huo msahafu mzuri, misahafu yote mizuri sana katika kusaidia wewe. Msahafu ambao nausia kila mtu, ambao ndio niliotumia mimi katika hifadhi, ni msahafu gani? Ni hifadhi, msahafu unaitwa Mashaf at-Tafsir al-Mawdu'i. Halqa hii msahafu, mashafu wenyewe utakuta una rangi nyingi ndani yake. Katika ukurasa mmoja, takuonesheni picha baadaye, utakuta anapozungumzia mtume kuna rangi kidogo inabadilika, imezungumzia makafiri rangi nyekundu, kidogo kijani, kidogo hivi. Kisa hivi kina rangi yake, afu mawaidha kuhusu Waislamu rangi, makafiri motoni, nini, kila hilo lina rangi yake tofauti. Hiyo ni katika masahafu nakwambieni, if kuna best basi hiyo best of the best. Ukipata hiyo, kwa sababu akili inapenda nini? Akili inapenda nini? Rangi. Sasa wewe unaweza kuwa unasoma nimestaki hapa ilianza rangi nyekundu, kwenye rangi nyekundu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akili inapenda nini? Rangi. Kilichokuacha ukumbuke aya uliyosahau ni nini? Rangi nini? Kwa hiyo mashaf best ni ya kwanza kama itakayokusaidia. Msahafu mmoja katika misahafu ambayo nahusia na haipatikani, lakini kama mtu ataupata atauagiza, na namna ya kuagiza inapatikana katika nchi ya Syria. Msahafu wenyewe maa bidayati kulli aya, mwanzo wa kila aya kwenye nyekundu, kwa sababu mtu daima una stuck unapomaliza aya ile, aya baada ya hii aya ni nini ni nyekundu, akili tayari imekumbuka. Unasoma mashafu ya kuhifadhi, msahafu wa kuhifadhia, msahafu wa kuhifadhia. Atakayeweza kuagiza nchi ya Syria, unapatikana Syria huko Ushamu huko. Msahafu kila aya inaanza kwa rangi nyekundu, kila mwanzo aya rangi nyekundu, lakini inapatikana hapa na rahisi mtu ahifadhi kwa huo. Nimesema msahafu uliokuwa una rangi nyingi, kwa sababu akili inapenda nini? Waislamu, akili inapenda nini? Rangi. Aya sasa andika hivi, nikishachagua msahafu, Utakuwa ndiyo msahafu wangu maisha mpaka kufa kwangu. Ukichagua aina fulani ya msahafu, sisemi ushikilie huo huo huu wa aina yake, yanunua kama hii. Ukiwa umehifadhi juzu amma mpaka limeharibika kila siku hilo hilo, haufai tena, nenda kanue kama huu. Akili inataka ikumbuke yale yale kila siku, mnanifahamu? Ukibadilisha tu msahafu, nakwambia hivi, umejibabaisha. Ume nini? Umeshachanganya mambo. Sasa wewe ulikuwa unakumbuka pale nini, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, ilikuwa nyekundu, mbona hapa leo peupe? Akili na nini? Nachanganyikiwa, unaibabaisha akili. Kwa hiyo ukiharibikiwa na msahafu, nenda kanunue wa hivyo hivyo, usibadilishe msahafu, huwa ni maisha yako. Na mimi napenda ndugu zangu Waislamu, kama mtu atakuwa amekosa msahafu wa tafsiri maudhui, msahafu ambao tuna Mashafu al-Madina. Kwa nini Mashafu al-Madina? Kwa sababu ukiona Mashafu al-Madina ina mstari 15 exactly, na mwisho kila ukurasa inamalizikia aya pale. Huwezi kuta aya inaanza mwisho wa ukurasa huu afu ikakamilishwa ukurasa wa pili. Huwezi kuta katika Mashafu al-Madina. Ukipata Mashafu al-Madina au msahafu wote ule, hakikisha msahafu unaosoma unaohifadhia ni msahafu kila kurasa inaanzia aya na inaishia aya, mistari 15 kamili. Sawa? Hii ni kuhusu nini? Msahafu. Na mimi nahusia msahafu uwe ni mdogo. Tazamia karibu yako. Tazamia nini? Haujui. Unaona hivi? Tunapendelea sisi msahafu kama huu. Wallahi mimi nitamani nyie wote mpate msahafu kama huu. Sikiliza, wanaoona basi nitamani wote wapate. Sallu ala Muhammad. Waliokuwa na uwezo. Unajua uzuri wa msahafu? Unaenda nao kwenye handbag unaingia, na katika begi naingia. Alafu angalia, sio moja, ni tatu ndani yake. Ngapi? Na huu ndio msahafu na usemi ni watu wawe nao. Ina rangi, kila sehemu kuna rangi, kijani, nyekundu, nini. Wewe hauna haja katika handbag yako au mwanaume katika mfuko wa dishdasha yake achukue zote hizi. Mimi nimefika kuanzia juzu ya 21 mpaka 30. Nachukua hii tu. Hizi zinabaki hapo. Nyumbani. Sio mfano? Huu msahafu ni katika msahafu iliyokuwa best watu kila mmoja awe nao. La sivyo kama mtu labda haoni vizuri awe na namna yake lakini mkubwa kidogo. Na waliokuwa na uwezo tena, ukiwa na msahafu, mimi nahusia kila mtu awe ana kopi tano. Kopi ngapi? Tano. Pumzi refu. Qur'an inastahiki istahiki. Qur'an wakati huu hivi, kuna wakati umekuishi wakati mzuri katika maisha yako kama huu? Upo? Au siku ya harusi? Honeymoon. Sala ala Muhammad. Nauliza swali tena Waislamu, hivi kuna siku wewe umewahi kukaa pahala pazuri patamtam kama hapa leo? Sema never. Qur'an hii ndugu zangu Waislamu, Qur'an kitabu cha Allah jalla jalla jalalu. Pumzi refu. Pumzi refu. Sasa nasema nakuhusia uliokuwa na uwezo, uliokuwa na uwe na misahafu mingapi? Mitano. Yaani kama midogo midogo mingapi? Mitano. Kwa nini mitano? Sehemu zozote zile unakuwa muda mrefu upo pale, pasikose msahafu. Ndani ya gari usikae unatukana traffic light, limechelewa jana dakika moja, leo mbili, wakati ni ule wewe ndio una haraka. Eti jana dakika mbili, leo tatu. Mambo wewe ndio una haraka. Asti asti kamu kamu chika neto. Sasa mfahamu Waislamu? Yaani mtu awe na misahafu mingapi? Mingapi Waislamu? Mmoja ndani ya gari, traffic light imewaka, ukurasa wangu wa leo, bila kusababisha accident. Sebleni nyumbani kuna mmoja. Sheitani anakuambia, sheitani anakuibia, Nakwambia na msahafu umeusahau kwenye gari, mwambie maluni mmoja nao wapo. Sikia. Misahafu mingapi? Sasa mitano, mmoja kwenye gari, wa pili sebleni, watatu ndio kwanza nimeanza kula alafu niende kuchukua msahafu wangu sebleni, blanketi vu. Shaitani maluni moja nao hapa kwenye kile kimkabati kinaitwa nini kile? Hicho kidoo changu cha hapa hichi. Hiyo hapa msahafu wangu. Unamkome sheria mbali. Kazini bila kuharibu kazi. Mmoja. Alafu popote pale unapokuwa unapajua mwenyewe. Unakaa hapo muda mrefu. Unakaa nini? Muda mrefu. Kwa hiyo tumejua rangi za misahafu. Sallu ala Muhammad. Haya, pumzi refu. Pumzi refu, chukueni maji. Kila mtu awe na maji anakunywa kila saa. Pumzi refu. Jaza tumbo, jaza tumbo. Pumzi refu. Nani hafanyi? Asiyefanya karibu yako mwambie utabaki hivyo hivyo. Mwambie hivi. Programu yetu hii tumeifanya kwa ajili ya watu waliokuwa very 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 busy. Waliokuwa nini? Busy sana. Yani yeye hana time hata, yani ikiadhiniwa anafyonza. Ndio wakati wa kusali. Kuna watu hivi, inaniharibia biashara yangu. Kwanza sijamaliza kuhesabu pesa. Sasa programu yetu hii itamfaa hata aliyekuwa very very busy. Vipi? Ikiwa kwanza ikiwa itamfaa aliyekuwa very very busy, itakuwaje yule aliyekuwa labda amesharetire yuko nyumbani? Itamfaa zaidi au itamfaa alikuwa nyumbani taqaud, labda amekaa nyumbani hana kazi, eh? Sizungumzi wale ambao hawana kazi wala bazi kazi kula mandazi, sio hao. Alikuwa amekaa nyumbani analea watoto labda, eh? Huyu atakuwa itamfaa zaidi hii program ambayo tutafundishana leo mimi na nyinyi. Sasa namna ya kuhifadhi, mimi nilipenda watu wote katika sehemu hii tuwepo, kwa sababu ndio faida yenyewe. Namna ya kuhifadhi, fungua ukurasa mpya kabisa, andika juu kaifa ahfadh, na kila mmoja waliokuwa na misahafu mkononi, naomba baada ya kuandika hiyo anwani washike msahafu. Washike nini? Washike nini? Mtabasamia wa kulia na wa kushoto. Mtabasamia, mpe mtisamo wa kulia na wa kushoto. Sawa? Umeshamtabasamia? Muoneshe basi hayo nani, close up meno kidogo. Muulize wa karibu yako, muulize. Muulize hivi, hivi umehisi kwamba nimekutabasamia kutoka moyoni? Muulize. Ma hadikdhi masjid tara. Amma hebu muulize. Hivi umehisi kwamba ile ibtisama nimetoa moyoni? Muulize, muulize. Muulize, muulize. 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 Haya sasa. Sallu ala Muhammad. Namna ya kuhifadhi. Wote mmetoa moyoni? Au ngoja kwanza nikutolea moyoni? Ile haikuwa ya moyoni, nitakutolea sasa hivi ya moyoni. Inna lillahi. Siku moja alikuwa jamaa ana mke mmoja, subhanallah taala, unajua watu wote sio sawa sawa. Ana mke mmoja, la ilaha illa Allah, la ilaha, mbaya wa tabia, mrefu wa mdomo yule mwanamke. Ukimpa mawili kakupa 20, ukimpa 20 kakupa 40. Manake ni umar 40. Sasa siku moja na huyu jamaa alikuwa mashallah mtawa, anasoma kila siku Qur'an, kila siku Qur'an, asubuhi na uradi wake. Siku baada ya siku amekaa anasoma Qur'an. Anasoma nini? Kama Qur'an alfajiri, alfajiri anasoma Qur'an. Sasa akafungua Qur'an akapitia aya inasema, mke wake anajua mbaya wa tabia, anasema idkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. La taf'al. Aya inasema hivi, Rabb, eti ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Sema Rabbi la taf'al. Huyu mwanamke duniani amenichoka na huko, huyu atakuwa mke wangu na huko. La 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 la, staki staki staki. Huyu atakuwa mke wangu kule. La la, staki staki staki. Sasa mke wake yuko jikoni, asio anampikia chai, akamsikia huyu jamaa anazungumza peke yake, akamwijia. Ambaye zimisha kushoti. Angalia ilivyokuwa mbaya tabia mwanamke huyu. Tayari unazungumza peke yako sasa. Akamwambia kuna aya hapa kwenye Qur'ani.
Eti siku ya Kiyama tutaambiwa ingieni nyinyi na wake zenu. Ikiwa duniani umemchokesha hivi mwanamke wewe, uko peponi ni wewe utakuwa mke wangu tena. La haula wala quwwata illa billah. Naomba dua Mwenyezi Mungu asifanye hivyo. Tuachane hapa duniani. Mwanamke akasema nini? Hivi kuna aya inasema hivyo? Sema ipo. Sasa basi kuanzia leo natubu. Sallu ala Muhammad. Namna ya kuhifadhi au kwanza namna ya kuhifadhi mshanika. Sasa vipi ni ushike msahafu? Vipi ni ushike msahafu wakati ya kuhifadhi? Una namna tatu ya kuushika msahafu. Sasa hivi mimi ninapotoa darasa hili, akili yangu inapokea sasa hivi billions of information. Hapa sasa hivi akili yangu inapokea mamilioni ya mamilioni ya maalumati au yale inayoyaona sasa hivi. Sasa ili uifumbe akili yako isione kingine ila nini? Basi kuna vitu isione ila msahafu. Kuna namna tatu ya kushika msahafu. Usifanye vingine ukaja kunilaumu. Nisikilize vizuri. Namna kushika nini? Msahafu. Msahafu hatuushiki kama ninavyoshika kawaida. Msahafu kuna aina tatu ya kuushika. Kwanza, mbele ya uso. Mbele ya nini? Umefunga vitu vyote, unaona nini? Unaona kitu kingine? Msahafu peke yake. Hiyo ya kwanza. Ya kwanza nini? Ya pili, mbele ya uso kushoto. Mbele ya uso kushoto kidogo. Hebu i-practice hiyo. Alikuwa na msahafu kushoto, mbele ya uso kushoto kidogo. Juu, juu, sio chini eh? Mbele ya uso hapa. Ukisema hapa usiupeleke uso kwenye msahafu. Inua hivi. Qur'ani ifate uso. Hapa, mnaniona mimi? Mbele ya uso kushoto kidogo. Namna ya tatu na ndiyo iliyokuwa best. Ya kwanza itangulize. Ya tatu hiyo, ya pili nimeshaiandika. Ya tatu kushoto juu kidogo. Hapa unaiona hivi, umepindisha shingo. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna aina tatu. Ya kwanza, nataka kusikia sauti. Ya kwanza, ya pili mbele ya uso, ya tatu mbele ya uso kushoto juu kidogo. Mmeelewa namna kushika msahafu wakati tunahifadhi? Ndio maana nasema mtu uwe na hifadhi, unashika msahafu ulio kwa wastani, sio mkubwa sana. Msahafu ambao unaweza kuushika kama huu, ufungua kushoto mbele ya uso, angalia kidogo. Kule Burundi tunasema ubu budogo budogo. Ni Mrundi. Sasa nimekuwa Mrundi siku hizi hizi. Warundi sio sawa? Naijua ile Burundi sawa sawa, najua Kitega, Rumonge, wapi kwingine kule? Bienzi, Uswahilini. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwanza mbele ya uso. Kushoto mbele ya uso. Kushoto juu kidogo mbele ya uso, iliyokuwa tunaitanguliza mbele kuliko zote. Utakayoifanya wewe na sio nyingine ni ipi? Ya tatu, kushoto mbele ya uso juu kidogo. Hapa. Kwa nini hapa? Kwa nini hapa? Sikiliza sasa nikwambie. Kwa nini kushoto juu kidogo? Akili hii ya binadamu baada ya kuisoma katika miaka 20 au 30 iliyopita, wamegundua, nafikiri nyote mtapatana na mimi, wamegundua yafuatayo. Wanasema kwamba binadamu unapokuwa unamuuliza unakumbuka shuleni, jambo la kwanza ili akumbuke anainua kichwa chake juu kidogo, hapa kushoto juu kidogo. Hii science, science. Kumbe hapa juu, kushoto mbele ya uso juu kidogo, kuna siri ya kukumbuka. Mmenifahamu? Nani hajafahamu? Bila kuhifadhi huwezi kuhifadhi Qurani bila kufahamu hii. Kwa nini kushoto mbele ya uso juu kidogo? Kwa sababu unapoambia unakumbuka ile kanzu chafu chafu ile kwa nayo Jumatano kila kwa sababu Jumatano siku ya mwisho, naikumbuka ile.
Sema moja kwa moja jicho, hata kama hujapeleka uso, macho yako yanakwenda wapi? Kushoto juu kidogo. Sasa hapa kumbe akili hapa ikitaka kukumbuka kitu akili inakumbukia hapa. Sasa hapo pajazie Qur'ani. Mmenifahamu? Ndio. Aliyekuwa nani hapa ana nani? Nakuja yote hayo. Inshallah tusifanye haraka kuuliza maswali. Yote yanakuja inshallah. Jazakallah khair ukhti. Takbir. Anatukumbusha. Sasa nani hapa anaandika kwa mkono wa kushoto? Nani anaandika kwa mkono wa kushoto? Na huko aliyekuwa anatumia mkono wa kushoto, yeye afanye al-aks. Atafanya mbele ya uso, kulia juu kidogo. Angalia science hiyo, elimu hiyo. Mtu aliyekuwa na kushoto unakumbuka siku ile ulivyomtia kibao mume wako? Moja kwa moja aliyekuwa anaandika kushoto anakwenda juu, kulia, mbele ya uso, juu kidogo. Utaisahau hiyo. Utaisahau hiyo. Sallu ala Muhammad. Lakini wengine hapa mara sasa iliyokuwa inatangulizwa mbele ni ipi ndugu zangu Waislamu? Mtu anayeandikia mkono wa kulia mbele, kushoto, juu kidogo. Anayeandikia kushoto mbele, kulia, juu kidogo. Hapo unataki. Na mmejua kwa nini? Wote mmefahamu kwa nini? Mmeshafahamu kwa nini. Basi msalieni Mtume. Na Mtume anasema hivi, tabassumuka fi wajhi akhika. Sasa ebu gawa gawa sadaka kidogo hapo. Gawa gawa kwa yule unayemtaka mwenyewe. Mwambie uhibbuka fillah. Hebu nisikilizesheni. La ilaha, mkono kwa mkono hadi kwa lugha nyepesi. Mashi maako tuko tunakwenda vizuri. Haya, kwa lugha ya Kiarabu ambao labda waelewi, huna fi shay ismuhu tadhakkur basari. Tadhakkur basari, kumbukumbu za yale unayoyaona. Hapa kwa lugha ya kileo ya kiteknolojia unayaona maneno kama vile 3D, 3 dimension, kama vile inaruka inakuja kama vile, yani wewe ukawa unazingatia vizuri hapo maneno yanakuja kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo ukifanya vingine, nani wa kumlaumu? Sema mimi. Mbona unajua sema wewe? Ni mimi mwenyewe, mimi ndio mtahifadhi. Kwa nini eti wewe? Nye janja kweli, eti wewe tamlaumu mimi. Pumzi refu, pumzi refu tena. Anaandika kwa kushoto kanifahamu vizuri. Haya, sasa wengi wetu tunapohifadhi Qur'ani tunaupakata msahafu, si ndio? Tunaupakata, shingo inakwenda inakuuma, akili inakuwa huku, wewe unahifadhi Qur'ani. Shingo bado inauma, bado unahifadhi Qur'ani. Unaikazania akili, hifadhi wewe akili, akili hifadhi hivyo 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 hivyo. Unakaa dakika 45, masaa mawili, ukurasa hujaumaliza. Kweli sio kweli? Ni kama yule anayekaa kidogo mgongo huku unamuuma, anaendelea hivyo. Vipi? Vipi? Niambieni. Kwa hiyo raha yako wakati unahifadhi Qur'ani itangulize mbele. Koo nataka maji, lipe maji. Akili nataka oksijeni. Mahitajio ya kazi inayotaka akili yako ya. Kwa nini hatupendelee kupakata msahafu chini? Kwa sababu hapa kuna kitu kinaitwa kwa lugha at-tahadduth ma'a dhat. Uangalia, unaulizwa siku moja, umemkutaje fulani? Maskini, umemkuta ameinamisha kichwa chini, wallahi ukimwona anatia huruma. Lakini umemkuta amefanya nini? Ameinamisha, amefanya nini? Kichwa chake kinaona nini? Dalili ya huzuni nini? Ashushe chini. Hapa sasa angalia akili ya binadamu. Hapa sasa ndio pahala pa kukumbuka balaa zote. Are you with me? Hapa maana anaingia huku, wewe ukifungua tu msahafu unasoma chini. Carpet la kijani, kanzu yangu uchafu.
Unaanza nafsi yako, nafsi yako inaanza kuzungumza na dhati yako. Matokeo yake 90% haupo katika msahafu, upo unafikiria nini? Mengi yanakuja TV. Nakwambia akili yako ukiinamisha kichwa chini, yote balaa balaa za dunia na watoto na pampas za mtoto na ration ya mwezi na sijui na mkopo wa nini sijui, yote yanakuja hapa. Wapi? Wapi Waislamu? Hapa pabaya sana hapa. Ulishawahi kumuona mtu anasikitika iko hivi? Mimi nina masikitiko mimi. Ushawahi kumuona mtu iko hivi Waislamu? Wengi wetu tunakuta anasema nimemkuta ana huzuni, amefanya nini? Kichwa hapa pana balaa hapa. Huwezi kuhifadhi Qur'ani wewe. Hiyo moja. Pili, shingo inakuuma wewe bado kama vile umeshika haya unaingiza kwa nguvu, ingia, ingia. Taingiaje? Nataka iingie laini, nyepesi katika. Mmemsalia Mtume? Nyote mmemsalia Mtume? Pumzi refu basi. Sikia sasa science inasema nini? Science inasema maneno 5,000 mtu anayazungumza pamoja na nafsi yake kila siku. 77% hayo maneno ni negative thoughts, fikra mbaya mbaya. Wewe uwezi, wewe dhaifu, ni wewe kuhifadhi Qur'ani, ni wewe. Hayo yale mliyosema mwanzo, nakumbuka yale yote yanakuja na hapa. Tumeelewa? Qur'ani inaingilia wapi? Katika mlango wake. Sasa 77% ya maneno unayofikiria ukiwa umeinamisha chini ni maneno mabaya mabaya. Mimi siwezi, mimi mzee, mimi hivi, yani vyote vibaya vibaya tu. Hakuna kitu kinakuhimiza, kinakupa ile nishati uweze kuhifadhi Qur'an. Sallu ala Muhammad. Hiyo ya kwanza. Tumeelewa msahafu tuushike vipi. Pili, jambo la pili, unahifadhi msitari mmoja mmoja. Tumesema ukurasa una mistari mingapi? 15. Kuhifadhi, unahifadhi ukurasa mmoja mmoja, ila isipokuwa mstari mmoja mmoja katika ukurasa. Katika ukurasa tunahifadhi mstari mmoja mmoja, ila, andika ila ikiwa maana haijakamilika. Kwa hiyo utachukua maneno mawili matatu katika mstari wa pili ukamilishe maana. Umenifahamu? Are you with me? Mpo na mimi? Tumesema mstari mmoja, ila kama maana haijakamilika utachukua, utaibia kidogo neno moja au mawili katika mstari wa pili. Umefahamu hilo? Jambo la tatu, soma kwa sauti. Tumesema tunatumia hisia katika kuhifadhi Qur'ani. Tunatumia nini? Soma kwa sauti. Isikilizishe akili yako yale unayoyasoma. Wakati unayosoma hapa, iache akili yako isikie kwa sauti. Hapa leo utafanya zoezi, mtasoma kidogo kidogo, lakini nyumbani ala rahtish, utakavyoweza, soma kwa sauti. Akili yako inazidi kusave zaidi Qur'ani kila sauti yako ikiwa nini? Kubwa. Alafu pamoja na Qur'ani na nini? Tartil. Sauti yako nzuri ile ambayo unaisoma wewe na unaipenda wewe kuisikia kwako, hiyo ndiyo isome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo sauti ndio itumie unaipenda wewe. Sawa Muislamu? Mtume anasema laisa minna man lam yataghanna bilquran, siyo pamoja nasi yule ambaye asiyoighani Qur'an, asiyoisoma kwa nini? Kwa tartili, kwa tajwidi, huyo sio. Na asiyejua tajwidi, nimesema semeni alhamdulillah. Ni watu wote mlioko hapa tuna bahati kubwa, semeni alhamdulillah, kwa sababu inshallah mimi na nyinyi Mwenyezi Mungu atupe umri, tupo pamoja. Baada ya kozi hii namba yangu mnayo, asiyekuwa nayo nitampa. Popote pa unahisi pamekupa ugumu katika hifdhi ya Qur'ani miaka mitatu ijayo inshallah taala, una ila nipigie simu, nitumie SMS. Tunahifadhi mstari mmoja mmoja, tunahifadhi mstari mmoja mmoja, tunahifadhi kwa sauti. Jambo la nne, ukishasoma mstari kwa sauti, ukishasoma mstari huo huo wa kwanza kwa sauti, si umeusoma hapa, umeusomea hapa, ukishasoma kwa sauti, toa sauti. Umeshasoma maliza, funga msahafu. Nazungumzia Asilimia aliyekuwa anatumia mkono wa kushoto anielewe tofauti na hivi ninavyosema. Sawa? Si umesoma msahafu hapa kwa sauti. Ukisoma tu funga, lakini weka alama, si kila saa unafunga funga, weka alama urudie msahafu. Hii muhimu kunielewa. Asiyenielewa aje hata baada ya darasa nimueleweshe, atoke na faida. Umesoma msitari wako kwa sauti kali kabisa, au ile unaweza wewe kuisikilizisha vizuri sauti yake akili yako. Funga msahafu. Ukishafunga msahafu, leta macho yako kulia chini. Hapa tadhakkur ma'a dhat. Nimesema ni asilimia 77, sio yote mabaya ya hapa. 77 ni mabaya. Umesoma hii hapa mstari mmoja tu, usiongeze ila kama maana haijakamilika. Umesoma, soma kwa sauti, shusha msahafu, ufunge, shusha macho yako vice versa, upande wa kulia chini, ulikuwa upande wa kushoto juu, shusha macho yako upande wa kulia chini, soma yale uliyoyasoma bila kuona. Hapa nitakwambia ni siri yake. Mtu akiwa msikitini anasali hivi, macho juu juu tu, tunasema huyu ni mnyenyekevu, na anayesali ameinamisha kichwa, ni hali ya unyenyekevu au sio unyenyekevu? Sasa unyenyekevu pale unaambatanishwa na Qur'ani, ili uweze kuisoma Qur'ani kama ulivyoisoma huku unaiona hapa katika unyenyekevu. Sasa kwa nia ya unyenyekevu uliyosoma utayasoma hapa. Kwa hiyo aliyekuwa anasoma kwa upande wa kulia amesoma hapa mstari wake, atafunga msahafu, atashusha macho yake kushoto chini, alafu asome moja kwa moja yale aliyoyaona. Mmenifahamu? Mmenifahamu? Soma mstari uliohifadhi. Deep breath. Pumzi refu, pumzi refu, pumzi refu. Nahitajia sasa hivi akili zenu ziwe na mimi. Pumzi refu, kama una maji kunywa. Kama una maji kunywa. Kama una maji kunywa. Nataka mnifahamu vizuri hapa, ndiyo kozi yote hapa. Sawa? Juu umesoma, funga msahafu, shusha macho yako chini, soma. Wa huku soma mstari wako, funga msahafu, shusha macho yako upande wa kulia chini, soma yale. Sikia, usizoeshe, andika hiyo, andika, andika. Usizoeshe akili yako uvivu. Maana yake nini? Muhimu sana ya. Usizoeshe akili yako uvivu. Maana yake nini uvivu? Maana yake kila kidogo nione. Nione. Nimefungua. Usizoeshe, itazoea hivyo hivyo na hautohifadhi Qur'an. Sasa wewe kama unaona, unajua nini? Hapa kuna masala inaitwa al-yaqin. Yaqini ya kwamba niliyoyasoma hapa tayari yameshakuwa akilini. Nimesema leo wasiwasi, hofu, kuwa na sijui yote yatoe, umeacha nje. Nayosoma sasa hivi ni copy and paste, copy and copy katika msahafu imekuja wapi? Na sasa hivi kwa yakini nitayasoma hapa chini na utaona athari za haya ninayokuambia. Lakini ukasema mimi sijui kama haya yataingia akilini, utabaki hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Kuna gari la gesi liko Maabela limeandikwa utabaki hivyo hivyo. Ukilifuata nyuma yako kuna gari yako na kuta gari la gesi limeandikwa utabaki hivyo hivyo. Ndio nimeitoa hapo mimi. Vuta pumzi refu. Hata mashehe wanaona magari ya gesi. Kwa nini tusione? Kwa sababu ya ndefu. Sallu ala Muhammad. Baada ya kila mstari, andika hiyo. Baada ya kila mstari vuta pumzi refu. Kwa nini? Baada ya kila hiyo maaluma basi tambihi. Baada ya kila mstari vuta pumzi refu. Nimesema Kazi ya pumzi refu inafanya nini? Inazitoa fikra mbaya mbaya, inatoa hofu, inakufanya uishi muda huu, inakuacha uwe makini zaidi, inarahisisha akili yako kupokea Qur'ani na inakuacha wewe una ikubali Qur'ani kwa urahisi. Alafu kitu muhimu, andika hii, andike usisahau. Soma Qur'ani. Soma Qur'ani. Angalia ili Qur'ani ingie rahisi. Usidharau kitu katika nakwambia na kuomba. Sema inshallah. Soma Qur'ani na unatabasamu. Walladhina amanu. Mwenyezi Mungu anatuzungumzia sisi. Tunafahamu? Unasoma Qur'ani kwa nini? Unafurahia maneno ya Mwenyezi Mungu. Semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Takbir. Takbir. Allahu akbar. Soma Qur'ani huku unaifurahia. Ukisahau uliohifadhi, umesoma hapa? Umesoma hapa? Nasema watu wasifanye haraka kuuliza maswali. Kila kitu nitakisema inshallah. Mwishoni kabisa kama nitakuwa nimesahau kitu mtaniambia. Umesoma hapa, umeshusha macho yako chini ukakuta uliosoma labda 50% hayapo. Hapo sasa hauna namna ila fungua msahafu tazama. Umeona? Mara mbili mara tatu utashukiza automatically unayasoma bila kuona. Kisha utaenda katika msitari wa pili. Ukiona kwamba mstari wa kwanza umeshakaa akilini, utaenda katika mstari wa ngapi? Wa pili. Uone wa pili vile vile unakamilika kimaana au haukamiliki. Unausoma pale pale. Wa pili, wa pili, wa pili, ukishauhifadhi. So umehifadhi wa kwanza na wa pili sasa. Umehakikisha kwamba wa kwanza upo wapi? Akilini. Na wa pili upo wapi? Akilini. Vuta pumzi refu. Nasema baada ya kila aya unafanya nini? Ipe akili pumzi. Na nimekwambia kuwa karibu na wewe nini? Maji ya kunywa. Ukihisi tabu tu kwanza lainisha koo. Lainisha nini? Koo. Sukutua hata ukichukua maji kidogo tu. Muhimu hapa pawe laini. Pawe nini? Laini. Ukishavuta pumzi sasa umeshahakikisha kwamba umehifadhi mstari wa kwanza na wa pili. Sasa inakuja masala inaitwa kuunganisha. Nini? Kuunganisha. Sikiliza mstari wa kwanza na wa pili. Rabtul ayati muqaddam ala alhifdh aljadid. Kuunganisha zile aya unatanguliza mbele kabla ya kuhifadhi mstari wa tatu. Hakikisha mistari miwili ya kwanza imekaa akilini. Alafu nini? Ndio hama kwenda mstari wa ngapi? Alafu naona hapa tuseme inshallah kila mtu afundishe watu watatu baada ya kozi. Kila mtu afundishe watu wangapi? Na ndugu yako na watoto wako afundishe watu wangapi? Copy and paste, pelekeni huko. Usiwe nafsi nafsi. Sawa Waislamu? Kabla sijaenda katika mstari wa tatu. Andika muhimu hiyo. Kabla sijaenda katika mstari wa tatu, tazama pahala pa kusujudia. Naona siri hizo. Wengine wakiambiwa hivi na mganga wa kienyeji wanamwamini moja kwa moja. Kabla sijaingia katika mstari wa tatu, tazama pahala pa kusujudia. Kisha navuta pumzi refu, nasoma mstari wa kwanza na wa pili pamoja. Mstari wa kwanza na wa pili pamoja. Na hii ndio inaitwa nini? Kuunganisha. Mstari wa kwanza na ukihisi umehifadhi tayari mstari wa kwanza na wa pili, tena pumzi refu. Baada ya kila aya unafanya nini? Pumzi refu. Ipe akili chakula chake. Kisha nenda moja kwa moja katika mstari wa tatu. Mstari wa ngapi? Wa tatu. Nasikiliza mstari wa tatu. Mstari wa tatu na uhifadhi wapi? Kushoto juu kidogo. Kushoto juu kidogo. Ukishahifadhi tayari unashusha kulia chini. Unausoma mstari wa ngapi? Wa tatu. Ukihisi kwamba umeshahifadhi mstari wa tatu, sasa umeshahifadhi mistari mingapi? Wa kwanza na wa pili na wa tatu. Sasa unganisha mitatu hii. Mnafahamu? Unaunganisha vipi? Unasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne hivyo hivyo. Ukisoma unaongeza wa kwanza na wa pili na wa tatu na Wa nne. Wakati unaunganisha, hii muhimu, andike. Wakati unasoma ile mwanzoni, utasoma mara moja mara mbili hadi ikae akilini, afu uisome. Sasa wakati wa kuunganisha, muhimu, andike hiyo. Wakati wa kuunganisha aya mbili au tatu au nne, unarudia kuzisoma mara moja, samahani, mara tano hadi mara saba. Usifanye haraka kwenda mstari wa nne kabla hujasoma. Wakati wa kuunganisha, unanifahamu? Wakati unaunganisha aya na aya, soma hivi, zirudie hizi aya nne mara tano hadi mara saba, itakaa katika akili kabla hujaenda mstari wa nne. Kisha unaenda mstari wa nne, unavuta pumzi. Nimesema, narudia tena, hebu mwambie wa karibu yako, mwambie wa karibu yako, usizoeshe akili yako uvivu. Mwambie kitu muhimu, andika kitu muhimu, kitu muhimu, kitu muhimu, andika, andika. Ukihisi umesahau tu, ukihisi umesahau tu, na kabla ya kufungua msahafu, tumesema pahala pa kukumbukia ni wapi? Nikikumwambia wepi wewe unakumbuka siku ile madrasa mwalimu unaona wapi? Kabla hujakimbilia kufungua msahafu kwanza, hebu ona markaz almalumati, itakupa haikupi? Wallahi tunaifanya na mara nyingi inanipa. Mimi nimesahau, sikumbuki, nasema ngoja niilete, naona tu hapa, wallahi inakuja hapa, kuna siri gani sijui, hapa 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 unaileta inakuja. Mara nyingi nimefanya hivyo na inafanya kazi. Kabla hujafungua msahafu kuona pale amesema nini pale, hebu jaribu kwanza kabla ya msahafu, ona hapa kushoto juu kidogo, utakuta yale una nini yapo biidhnillah taala. Ukishindwa unasema fungua msahafu. Sasa njooni tujaribu. Mmenielewa? Lakini tunafanya nini? Juu kidogo, na mmeelewa namna ya kuhifadhi wote, tumeelewa mstari wa kwanza, tumeelewa namna ya kuunganisha. Sasa tutajaribu, na tumesema kabla ya kuhifadhi Qur'ani kuna vitu lazima uiprepare ile nafsi yako sawa sawa, na ili tuweze kuhifadhi, hatuwezi kuhifadhi bila kuziandaa nafsi zetu sawa sawa kwanza. Sasa tutajiandaa nafsi zetu, alafu tutajaribu mimi na nyie inshallah taala, au nyie, kuhifadhi nusu ukurasa sasa hivi mbele yenu, na mtaona walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, mtaona namna gani nyepesi. Haya, kama kawaida nimesema ili mtu ajiandae vizuri na Qur'ani, kwanza tusimame, kila mtu achukue mizigo yake yote. Hapo ulipokaa pameshakujua vizuri, sasa pahame, kila mtu ahame, usimchukue mwenzako, kila mtu amjue mtu mpya, mtabaki basi nyie tu. Tafuta mtu mwingine, mmoja kushoto, mmoja kulia. Hama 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 haraka. Tukae chini, tukae chini. Mustamtiin, mustamtiin, mustamtiat. Tukae chini basi. Sallu ala Muhammad. Tukae haraka basi chini. Kama kawaida, mjue na mtabasamia karibu yako huyo mpya, Mama Osmani. Mtabasamie na mjue huyu mpya ule sasa hivi. Ibtisama ala al-yasar, ibtisama ala al-yamin, ibtisama fi al-khalf, ibtisama ala fi al-amam. Mtabasamie wa kulia na wa kushoto na wa mbele na wa nyuma. Haya, sallu ala Muhammad. Tunanyamaza, tunanyamaza. Mkisikia sallu ala Muhammad afanya nini? Tunanyamaza. Namsalia Mtume, tunanyamaza. Kunywa maji, kunywa maji. Ikiwa Ramadhani au watu wamefunga, sio lazima kunywa maji. Au umekunywa maji yote? Msiniambie aslan hapa shehe, hapa simekuwa kunywa maji. Kunywa maji. Sasa pumzi refu, jambo la tatu, yote haya kujiandaa.
Tufanye zoezi la pumzi refu. Wote tufumbe macho yetu. Alafu nikisema pumzi refu, ivute refu tumboni. Sawa? Haya, sasa 1 2 3. Kila mtu afumbe macho. Pumzi refu. Pumzi refu. Toa mdomoni. Pumzi refu. Pumzi refu. Ya mwisho, pumzi refu refu. Wengine wamekaa wanawatazama wenzao, sijui kwa nini. Hawana pua nini hao? Eti wenzake wana nini? Wana asijui hajawahi kuona watu wamelala. Eti yeye amekaa ndo darbini kulia kushoto, hao jamaa wanavuta pumzi namna gani? Hao jamaa hivi watu wakiwa wanavuta pumzi, hebu nijione mimi nikiwa navuta pumzi na kwa shape yangu namna gani? Amekaa walifikiri na mimi nitafumba macho. Mimi ustadhi hapa. Au sio ustadhi? Na nikubali kama ni ustadhi. Alhamdulillah. Sasa ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad. Pumzi refu. Toa mdomoni. Ya mwisho, pumzi refu. Toa mdomoni. Jazakumullah khair. Sasa nitakupeni wakati mrefu. Wakati nataka kusikia wakati mrefu sana. Nitakupeni wakati mrefu sana. Iambie akili yako wakati mrefu sana. Wakati wa aina gani? Mrefu sana. Nitakupeni dakika 7. Dakika ngapi? Subiri niweke wakati wangu dakika 7 exactly, tuone watu watahifadhi namna gani insha Allah. Sema insha Allah. Kila mtu afungue ule ukurasa alisema yeye anatamani kuhifadhi. Yalla. Kila mtu afungue ule ukurasa wa sura anayetamani yeye kuhifadhi. Sema inshallah. Nazo dakika ngapi? Dakika ngapi? Wakati? Wakati? Iambie akili yako wakati mrefu sana. Dakika ngapi? Hamna wastani, dakika 7 ni dakika 7. Tunatumia njia gani za kuhifadhi? Wote mmeelewa? Msahafu unakuwa wapi? Nikisema anzeni mwanze. Acheni kwa msahafu. Nikisema anzeni kwa sababu hapa kuna, nikisema anzeni mnafanya nini? Okay. Dakika 7. Haya, tunaanza. Msahafu wapi? Juu kushoto kidogo. Juu kushoto kidogo. Tutahifadhi mistari mingapi? 7.5. Katika dakika ngapi? Katika wakati mrefu. Mstari wa kwanza shusha chini msahafu usikilize. Mstari wa pili shusha msahafu chini usikilize, unganisha wa kwanza na wa pili, kisha mstari wa tatu unganisha wa kwanza. Mmenifahamu? Lakini are you with me? Tuanze. Anza kuhifadhi kwa sauti, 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 sauti. Toa sauti unapotaka Qurani, toa sauti. Nataka kusikia sauti. Time imekwisha. Time imekwisha. Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu alazim. Nani kaweza kuhifadhi mistari mitano? Nani kaweza kuhifadhi mistari mitano? Alihifadhi aseme mimi, simsikilizishe mtu. Wengine wanaogopa labda tutasikilizisha sasa hivi. Simsikilize mtu alihifadhi mistari mitano. Nani kahifadhi mistari 7? Takbir. Takbir. Vipi kuhifadhi? Umeona rahisi? Kwa njia hii rahisi? Kwa njia hii rahisi? Eh? Watu wengi nimewaona mimi hawajatumia njia niliyowafundisha. Kuna wengine wamekaa na msahafu tu mbele hivi. Nasema hivi, Ili upate faida na darsa la leo, sikiliza. Nimesema mwanzo wa darsa, usidharau unachosikia au unachoona au unachoambiwa na ustadhi. Nimesema sikusema? Sasa ukijikuta hujahifadhi, wa kulaumiwa ni mimi au wewe? Nani kaweza kuhifadhi mistari mitano? Alihifadhi mistari mitano, amekuta kuhifadhi leo rahisi au sio rahisi? Rahisi kuliko mwanzo au sio? Njia hii inafanya kazi au haifanyi kazi? Inafanya kazi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanya Qur'an rahisi kuhifadhi. Allahu nazzala ahsana alhadith, ahsana alhadithi iliyokuwa bora kuliko hadithi zote. Ndio maana unaposoma Qur'ani jihisishe hizi maana, mimi nimeshika ahsana alhadith, nimeshika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba unaitafuta wapi? Na tiba ipo wapi? Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Shifa ipo wapi Waislamu? Shifa ipo wapi? Nakimbia mashariki na magharibi, na wewe ukiwa na Qur'ani katika akili yako, basi bila shaka maradhi mengi utakuwa hauna, kwa sababu shifa na tiba tayari unayo. Andika. Usianze kuhifadhi kabla kuiandaa nafsi yako sawa sawa. Usianze, la tabtadi bilhifdh qabla al-i'dad an-nafsi. Usianze kuhifadhi kabla haujajiandaa vizuri au kuiandaa vizuri nafsi yako. Namna ya kuhifadhi tumeshaielewa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana katika darasa la leo. Akili ya binadamu, na inshallah taala baada ya darasa, baada ya muda, baada ya kutengenezwa, mtapata hizi DVD na CD za kusikia, mpate kuwa nazo nyumbani, unajikumbusha mwenyewe, sawa? Na mashallah, muombeeni ndugu yangu, anafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu ampe pepo bila hesabu, na sisi sote semeni amin. Kazi yetu mimi na huyu jamaa ya dawa ilishafika hadi sasa mashariki na magharibi, dunia nzima. Sasa hivi mahadhara yangu ipo na kazi zote anazifanya alhamdulillah ndugu yangu huyu hapa. Lillahi fillahi, kwa taarifa hiyo, lillahi fillahi. Kitu kingine, kazi zetu hizi leo katika nchi zingine zinawashwa kama vile sinema mitaani na watu wanasilimu kwa darasa hizi zinazosikia sasa hivi nyinyi wanapiga shahada, tunasilimisha watu, mimi na huyu mtu, na hatupo huko. Napata telefoni dunia nzima. Kazi tunaifanya Mawalih, Masjid Toba, Nahdha, zipo dunia nzima sasa hivi. Sema alhamdulillah. Tuombeeni dua Mwenyezi Mungu atupe nguvu tufanye kazi dini. Mimi uhai wangu nataka kwa ajili ya kazi hii. Akili inapitia mambo manne, marhala nne, andika hivi. Akili inapitia marhala nne muhimu sana. Marhala ya kwanza inaitwa bita, andika bita, B I T A. Marhala hii ni marhala mtu anakuwa amehamasika kupita kiasi, yupo tayari saa yote kulipa kisasi. Bita, bita inaitwa B I T A, bita, bita. Marhala moja katika marhala yapitia akili ya binadamu. Marhala gani Waislamu? Bita. Marhala ya bita inayokuwa akili ni marhala ya visirani. Akichokoza tu kalipa kisasi. Nitakupa ni mfano. Lalla, yani insan yakun haij, yani anakuwa yeye usimguse katika asabia, yani mfahamu? Mfahamu Waislamu? Katika marhala hii ya aswa marahil at-taallum, wewe unakuja kuhifadhi Qur'ani, wakati unahifadhi upo katika marhala ya bita, utahifadhi Qur'ani, unakumbuka watoto, mume, nyumba, gari, kazi, mshahara, utahifadhi Qur'ani. Hiyo upo katika marhala ya bita. Vigumu au haiwezekani saa zingine Qur'ani kuingia, upo katika marhala hii. Takupeni mfano. Kila mmoja ainue mkono wake kulia hapa mbele ya kifua chake. Mkono wa kulia, mkono wa kulia. Hata kama ukiweza na wa kushoto fanya na wa kushoto pia. Yote miwili. Ukiweza yote miwili vizuri. Kunja, kunja ngumi. Kunja ngumi. Kunja ngumi. Wote tufanye hivi. Sasa hebu kazi sana huu mkono. Kazi.
Kazi mpaka mwisho, nguvu zako zote, ukaze mkono kama ngumi, kaza mkono wako. Katika hali hii nikwambie uhifadhi Qur'an, utahifadhi? Akili yako iko wapi? Akili yako iko wapi? Akili yako iko wapi? Iko mkononi, si ndio? Akili ya watu siku hizi iko mkononi, sio kichwani tena. Akili yako iko wapi? Kwa hiyo unafikiria nini? Hivi mtu katika hali ya tahifadhi? Sasa hii ndio marhala ya nini? Bita. Mtu katika hali hii hawezi kuhifadhi Qur'ani. Watu wengi tunaingia kuhifadhi Qur'ani katika marhala ya bita, tupo katika hali tunafikiria mengine sio Qur'ani. Ndio maana unakaa unasoma, Sheikh, wallahi mimi nimekaa dakika 45 kuhifadhi mistari mitatu nimeshindwa. Haupo pale. Upo sijui wapi unafikiria sijui kuoa na kuacha na kuoa na kuacha na kuoa na kuacha na kuoa na kuacha na kuoa. Marhala ya pili inaitwa marhala alfa. Alfa. Alfa ndio jina lake, kama vile mi Rashid na hii alfa. Alfa, A L F A, alfa, F F A. Sasa marhala hii ni marhala nzuri kabisa. Unapovuta pumzi na ukanywa maji, pumzi refu, ule utulivu ule unaopata baada ya pumzi refu unaitwa marhala nini? Alfa. Hii marhala min afdali marahil at-taallum wa al-hifdh, ni marhala nzuri kabisa katika marhala za kupata ilmu na kuhifadhi Qur'ani. Sasa kuna kitu muhimu kabisa tukielewe, kinahusu darasa letu la leo muhimu. Darasa muhimu au sio muhimu Waislamu? Siri mpya katika siri za kuhifadhi. Siri mpya katika siri za kuhifadhi. Biashara au bishara, sio biashara. Bishara njema ambayo itakupeni. Study, dirasati zinasema kwamba mtu chochote kile unachokifanya katika maisha yako, akili yako inahifadhi. Ndio maana nakwambia, unakumbuka we yule babu zamani akija nyumbani pale, ana kila siku anakuletea ni pipi, namkumbuka. Wakati anakusemesha ile picha yule babu ilikuwa inakuja au haiji? Huenda tukio hili leo na miaka 30, 40, 50 toka limetokea, lakini unalikumbuka. Miaka 50 ni kidogo. Anakwambia ule bibi huyo, huyu babu yako huyo, usimuone hivi nilimsumbua ajabu mpaka kanipata. Na wewe msumbue Rashid hivyo hivyo. Yaani anatoka ana wajukuu labda. Anakumbuka miaka 50. Unaambiwa wewe unakumbuka siku fulani, badala ya kuandika A capital ukaandika small, mwalimu akakupiga kibao. Wewe akili yako tayari imeshaiona ile A kama ni capital nikaifuta ikawa A ndogo, mwalimu akanisifu. Picha imekuja haijaja. Sasa bishara njema ambayo nataka kuwapeni, nani kati yetu amewahi kuusoma msahafu wote, kuusoma kwa kuona tu? Nani amefungua msahafu akausoma kuanzia mwanzo hadi mwisho? Si wote nyinyi mmesoma Qur'an, mjawahi kusoma Qur'an? Kusoma kwa kusoma mnauona, sio kuhifadhi. Mmeufungua msahafu kuanzia Fatiha Ramadhani ukahitimu juzu 30, mmewahi hamjawahi? Sasa nataka kuona mikono, nani amewahi kusoma msahafu wote? Wote, si ndio? Wote mmewahi kusoma Qur'ani. Sasa ninachotaka kukwambia, kama vile unavyokumbuka, kwanza mpe mabruko karibu yako, ambia hongera, ambia hongera. Studies zinasema wewe saa zingine mkienda kusali tarawehe Ramadhani, imamu anasoma sura ndefu kabisa, wewe hujahifadhi kusema, tuseme umehifadhi, ulikaa sasa ukahifadhi hiyo sura, lakini imamu alikosea, unaona hapa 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 mimi nimewahi kupitia hapa, sio hivyo. Unashtukiza nini? Watu wanamsahihisha. Kweli sio kweli? Qur'ani ipo akilini au haipo? Nakwambia hivi, Qur'ani unayo akilini, nataka nini? Kuirudisha tu. Unaona kwa nini pamoja kwa mabruka? Mafaili ya Qur'ani yapo akilini, sharti umeupitia msahafu kuanzia mwanzo hadi mwisho, umeusoma hata mara moja.
Wengi wetu hapa tumeshasoma Qur'ani, tumeisoma, tumeisoma na tumeisoma hadi unajua aya ya baada ya hii naisoma ni aya fulani. Wewe bado unasoma hii inayofuatia, fuatilia, unajua ni aya kadha kadha kadha. Mmesoma Qur'ani yote maisha yenu, mmesoma mara nyingi, si ndio? Qur'ani ipo kama vile unavyokumbuka bibi yako alivyosijui kufanya nini, alikunyima kashata, vile vile Qur'ani leo umeisoma labda jana, juzi, Ramadhani iliyopita. Ya kwapi iliyokuwa ya mbali zaidi, bibi yako alipokucharaza utotoni au Qur'ani Ramadhani iliyopita? Sasa vipi unakumbuka yale? Haya usiyakumbuke. Kwa nini yasiwepo akilini? Nakwambia hivi, Qur'ani ipo katika akili za Waislamu wengi. Tunataka nini? Wao tuwakumbushe tu. Ndio maana takupa mfano. Mnajua watu wenye kifafa wanapoteza kumbukumbu, si ndio? Wanakuwa hawakumbuki kitu. Sasa madaktari wanawafanya nini? Angalia, nataka nikueleweshe, mafaili yapo kwenye akili yako. Daktari anakuja anamvaisha inaitwa umeme, wanapigwa nini, electric shot, eh? Wanamshtua. Alikuwa hakumbuki kitu kabla ya hapo, akipigwa shoti tu unashtukiza, anakumbuka tarehe ya birthday yake, anakwambia vitu vya miaka 10 nyuma. Kavitoa wapi? Vipo akilini au havipo? Vipo havipo? Waislamu, Qur'ani ipo akilini au haipo? Nataka tuitoe, uitamke kwa mdomo. Sema insha Allah. Hiyo ni siri katika siri muhimu katika siri. Waangalia siku ya Kiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitawashuhudilia, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun. Ina maana gani? Ina maana chochote kile unachokifanya kwa mkono, mkono unakihifadhi. Chochote unachokifanya kwa macho, macho unahifadhi. Chochote unachokisema kwa ulimi, ulimi unakihifadhi. Ni saving. Unajua unavyosave katika kompyuta na ulimi, mwili wa binadamu unafanya technique hiyo hiyo, inahifadhi. Dalili ni ipi? Siku ya Kiyama hivi vinakuja kuambiwa, sema yote yale uliyoyahifadhi. Inasema au haisemi? Ulimi unasema au hausemi? Miguu inasema haisemi? Ilikuwa inafanya amalia nini? Tahfidh au hifdhi. Na ubongo ambao ndio unapeleka akili huko unahifadhi visomo unavyovisoma, ipo akilini. Nataka nikumbushe kwamba wewe Qur'ani aslan ipo akilini. Ndio maana umempa mabruku mwenzako angalau Qur'ani ukijitahidi utaitoa katika mafaili iwe unaitamka mdomoni. Sema insha Allah taala. Jambo muhimu, uwe na itikadi ya mtu, uwe mtu positive, uwe mtu, andika andika, ijabi. Mtu anazungumza kwa maneno ya kukushajja, yani kwa maana, hebu andika kaa mbali, andika kaa mbali na kusema hivi, dhakirati dhaifa, ni kumbukumbu yangu dhaifu, tarkizi dhaifu, concentration yangu dhaifu. Usiseme mustahil mimi kuhifadhi, haiwezekani mimi kuhifadhi. Masahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad walihifadhi wakiwa wazee, wakahifadhi hadithi za Mtume zote, wakahifadhi Qur'ani wazee. Hivi Mtume alipotumwa, ndugu zangu Waislamu, alitumwa kwa ajili ya vijana tu au walikuwepo wazee wakamwamini? Hawa wazee waliwezaje kuhifadhi Qur'ani yote? Waliweza vipi? Hawakusema umri. Masahaba wengi walikuwa wazee wakati Mtume ameshushiwa Qur'ani, lakini ukahifadhi Qur'ani. Usiseme la astati, siwezi. Usiseme la yumkin, usiseme hivyo. Ukisema alhifdhu sa'b, badilisha haya maneno yote. Asije shaitani akwambia hivi, wewe una madhambi mengi, wewe utahifadhi hapo, utaendelea na madhambi, watu tukwambia mnafiki wewe. Usiwe mtu salbi. Pumzi refu, pumzi refu, weka pahala pa hayo maneno, ana hafidhatu mumtaza, mimi muhifadhi mzuri kabisa, niko katika mistari ya mbele ya kuhifadhi. Kumbukumbu yangu ina nguvu ya kuweza kuhifadhi Qur'an. Concentration, tarkizi yangu ina nguvu, mimi naweza, mimi kila kitu mbele yangu kinawezekana, na kila siku takuwa bora kuliko jana. Haya ndiyo maneno takia uiambie akili yako, iambie nafsi yako, Ewe akili, ewe nafsi, kuna siku nitaambiwa iqra warattil, soma na panda daraja, fa inna manzilataka, da makazi yako, inda akhiru ayatin tatluha, katika aya mwisho utakaisoma. Nimesema Qur'ani ina aya 6000. Umekirimiwa wewe kwa Uarabu, ni Mwarabu, unajua Kiarabu. Kwa utu umeumbwa mtu, sio mnyama. Ingekuwa vipi umeumbwa mende anayeishi katika vyoo vya binadamu? Ingekuwa vipi hali yako? Thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina, anasema subhanahu wa ta'ala, kisha tumewarithisha kitabu hao ambao tumewateua miongoni mwa waja wetu. Ina maana Mwenyezi Mungu amekuchagua sana, hakuumba mnyama binadamu, hakukuumba mti, bali ni mtu. Amekuwafanya Muislamu. Katika wakati wewe ni Muislamu, umekuja katika darasa kuhifadhi Qur'ani. Watu wangapi sio Waislamu? Sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Wangapi wana katika wakati wewe ni Mwarabu, unajua lafzi za Kiarabu watamka vizuri. Wangapi sasa hivi wallahi Qur'ani utashangaa, wa Turkia, wa Japani, wa China, unamkuta anatoa lafzi ya Qur'ani wewe huiwezi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Mwenyezi Mungu ametupa neema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Neema zake ni nyingi. Semeni alhamdulillah Waislamu. Amekuteua Mwenyezi Mungu mambo mengi sana wenzako hawana. Wewe sasa hivi unajua nikitoka hapa nitakuta nyumbani pilao na nyama ya kuku. Wenzako hajui sasa hivi leo na kesho na kesho kutwa nitapata pata vipi chakula nile, hajui. Wewe unajua. Sasa hivi wewe unasikia darasa la Qur'ani katika mkayaf, kuna wenzako wako chini ya mti au juani wanasikia qala Allahu qala. Wewe sasa hivi ukitoka hapa unapanda gari, gari yenyewe ina AC, unarudi nyumbani. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Aliyekupa neema zote hizi anakwambia wewe, labda nikwambia hivi Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Sasa vipi utahisi uzuri wewe uwe ni chombo cha Mwenyezi Mungu kilichohifadhi Qur'ani ndani yake. Cheo ni kidogo, moyo wako ni wiaa imehifadhi ndani yake Qur'ani, ni cheo kidogo Muislamu. Basi vuta pumzi refu na mtabasamia wa kulia na wa kushoto. Tutahifadhi Qur'an. Waislamu, tutahifadhi Qur'an. Utahifadhi Qur'ani insha Allah. Imam Shafi'i alikuwa akihifadhi Qur'ani hii muhimu sana, iandike. Andika. Usishughulishwe na ukurasa mbele ya ukurasa. Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa anapohifadhi ukurasa anaziba ukurasa mmoja. Ndio maana huu msahafu wetu ambao nimekuleteni ni msahafu mzuri sana. Unapofungua mkurasa unaohifadhi uliobaki, angalia vizuri kabisa, eh? Sijui mnaniona? Sijui mnaona? Huu ni sio usoma, huu nimeuficha. Usije ukashughulisha na hifadhi yangu. Hifadhi yangu ya leo ni huu tu, kwa sababu jicho halina breki. Mara huku mara huku. Mimi nimehifadhi, nitauweza na huu. Sheitani kisha kuchezea wewe. Ukurasa usiousoma uzibe kabisa, usiuone. Ukiweza shughulika na ukurasa wako wa leo tu, tena tu. Sio mnifahamu Waislamu? Mnifahamu? Yaani uwe na jicho moja tu, unaona hapa tu ukurasa huu. Umeona nimefanya nini? Kama karatasi au vyovyote vile, ufiche ukurasa usiosoma, soma ukurasa ule unaohifadhi leo tu. Sasa tuone ndugu zangu Waislamu, himma zetu. Himma zetu sasa hivi nini habari zake? Alia au watia? Himma alia, tuna uamuzi wa nguvu. Nia zetu vipi? Hivi au hivi? Nataka kuona mikono yote. Nia zetu leo ni hivi au hivi? Hivi kabisa, eh? You are hivi kabisa. Nyote. Sallu ala Muhammad. Deep breathe. Hebu vuta pumzi refu. Kama una maji kunywa kabisa maji. Tujue mtu akisikia Mtu akisikia kitu, nisikilizeni mimi, mpo leo kazi, mna kazi moja tu kunisikia mimi, hamna kazi nyingine. Tujue kwamba mtu akisikia kitu basi katika saa hadi masaa 24 atakuwa amesahau asilimia 80 ya yale aliyoyasikia. 80%. Akisikia kitu baada ya masaa 24 atakuwa ameshasahau asilimia 80 ya yale aliyosikia. Sasa umesoma na umejua namna ya kuhifadhi, lakini sharti daima katika darasa zetu tunasema ni muhimu kusikia. Iliyokuwa muhimu zaidi ni kusikia, baada ya kusikia tufanye nini? Tutekeleze. Ukitoka ukaniachia darasa langu hapa, utabaki hivyo hivyo. Nakubashiria kabisa, utabaki hivyo hivyo. Andika vizuri, andika muhimu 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 sana, nitakwambia sasa hivi. Somisha hifadhi. Tumesema kila siku ukurasa mmoja tu. Katika wiki kurasa ngapi? Hapana. Nisikilizeni vizuri. Katika wiki usizidishe kuhifadhi zaidi ya kurasa 5. Sio 6, sio 7, sio 4. Nasema tena, katika wiki utahifadhi kurasa ngapi? Na nieleweni vizuri, kurasa ina maana uso, sio huku na huku. Yaani ile namba 212, hifadhi hiyo ndio ukurasa, sio huku na huku. Sisemi karatasi lote, uso mmoja katika ukurasa. Sio labda lugha nyepesi zaidi, uso mmoja, safha bas, na hifadhi hii tu, sio ya nyuma yake, ukurasa huu tu ulio mbele ya macho yangu, huu tu leo, sina kazi nyingine. Jumamosi ukurasa, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, 5 tu. Fata ratiba nitakayokupa uhifadhi Qur'ani kama tunavyohifadhi. Sema inshallah. Kwa wiki kurasa ngapi? Ina maana ratiba yako inaanza Jumamosi hadi Alhamis. Sasa sikia jedwal ya marudio, jedwal muraja, Jumamosi hadi Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Nakupeni ratiba sasa hivi. Andika ratiba ya marudio, murajaa. Akhtar murajaa, murajaa, marudio yaliyokuwa ya hatari kuliko yote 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 ni baada ya saa moja baada ya kuhifadhi kwako. Ukiacha hii saa ukarudia uliohifadhi baada ya saa moja, 60 minutes bitamami wal kamal. Ukiacha kusoma asubuhi alfajiri, umeshahifadhi ukurasa mzima, ukapuuzia kurudia msahafu baada ya saa, utakuja kusali baadaye unasema Rabbi, basi mimi nimehifadhi sasa hivi, ulikuwa akilini wallahi, mbona umeruka wapi? Maakili mabovu haya, sio akili mbovu, hujafuata yale uliyoambiwa na ustadhi. Kwa hiyo muraja iliyokuwa hatari kuliko zote, usiuache tena, usiuache, ni dakika 60 baada ya kuhifadhi kwako. Mshahifadhi vizuri kabisa, nakwambia hii ndiyo hatari. Bila kurudia baada ya dakika 60 uliohifadhi, utayakuta yameruka yote, au asilimia kubwa yale uliyohifadhi yamepeperuka kama njiwa, sijui yameenda wapi. Kwa hiyo akhtar murajaa ni baada saa, akhtar murajaa baada saa, baada ngapi? Saa moja. Jitahidi umushike msahafu usome, utayakuta yapo, na ukishasoma yatakuwa yapo na hayatoki tena. Takbir! Mmenifahamu? Anayenifahamu vizuri, baada ya miaka 3 atanipigia simu, shekhe, msahafu upo akilini sasa hivi, na kuomba nifundishe namna gani nihifadhi Imamu Rabii na Bukhari na Muslim. Qurani tayari msho kazi, leta mapya shekhe. Anayenifahamu vizuri, sallu ala Muhammad. Muraja wa kwanza baada ya saa, muraja wa pili baada ya siku moja, baada ya siku moja, marudio ya pili baada ya siku moja, marudio ya tatu baada ya wiki moja. Kwa hiyo baada ya saa, baada ya siku, baada ya wiki, kisha marudio ya nne baada ya mwezi, marudio ya nne baada ya mwezi, marudio ya tano baada ya miezi mitatu. Mnaona watu katika nani television au baadhi ya mashekhe anaulizwa aya kadha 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 ipo katika sura gani? Kama jina lake. Wapo hawapo? Tutolee aya katika Qur'an, ameutoa. Kwa nini? Kwa sababu amejilazimisha nafsi yake. Unajua hawa maimamu wa al-haram wakiuacha tu msahafu wanasahau. Hivyo mnavyoona wanavyosoma. Qur'an inaruka kama vile ukimwachia ngamia hujamfunga sawa sawa na mkuta hayo. Kama vile ngamia haujamfunga sawa sawa, unamrudia unakuta hayupo na Qur'an ile usipoirudia ukaifunga sawa sawa akilini, ta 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 ta, maa salama ya habibi, maa salama. Mmefahamu Waislamu? Kwa marudio baada ya saa, kisha baada ya siku, baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya miezi mitatu. Sallu ala Muhammad. Basi hebu ibtisama helwa hivi, mpe sadaka wa karibu yako hiyo. Hebu mpe ibtisama helwa moyoni, mtabasamie karibu yako hiyo, muoneshe unatumia dawa gani ya mswaki. Marudio haya mlioandika sasa hivi yanakupelekea wapi? Unajua yanakupelekea wewe Qur'ani kukaa kichwani, haitoki tena. Siku yoyote ukihitajia, unakuja kusalisha wenzako sura fulani katikati unaianza aya unayochagua mwenyewe. Nini? Kwa sababu umeshikamana na marudio ya kuhifadhi Qur'ani. Sallu ala Muhammad. Sasa wakati wa kuhifadhi, hakuna wakati mzuri wa kuhifadhi Qur'ani kama alfajiri, katika wakati wa alfa, wakati wa marhala gani? Alfa. Marhala hiyo hata science, wana science wanasema hivi, vitu ambavyo wanaweza kuvihifadhi katika dakika 15. Dakika ngapi? Alfajiri unavihifadhi katika dakika 7 hadi 8. Unavihifadhi katika dakika 7 hadi 8. Kama unahifadhi kitu katika robo saa, alfajiri katika wakati watoto wamelala, haujafikiria nitapika nini ghada, nitakula nini sijui nini, nitakwendaje kazini, nitavaa nguo gani, sijui nita nini nini nini. Kabla yote hayo, kwanza nini? Unaamka na Qur'an, akili ipo tupu tupu kwa ajili ya Qur'an. Best time ya kuhifadhi Qur'ani ni wakati wa alfajiri. Wa pili, nataka ujue akili inataka nini, sio unaopenda wewe. Thuluth al-akhir min al-layl, theluthi ya mwisho ya usiku, dunia nzima imetulia, hata kanzi kakiruka hivi unasikia sauti yake. Ya salam. Hapo ni marhala ya alfa. Marhala gani? Alfa. Kwa hiyo utumie wakati wa alfajiri sawa sawa. Ukishachagua wakati wako wa kuhifadhi, wakati huo huwa ni wakati muqaddas. Wakati nini Waislamu? Wakati nini Waislamu? Hauguswi, haushughulishwi na chochote ila kitabu cha Allah jalla jalalu. Kwa saa hii haina kingine. Ndio maana nakwambia chagua kwa uangalifu sana wakati wa kuhifadhi Qur'an. Kwa nini? Huo wakati uwe ni wakati usioshughulishwa na chochote ila Qur'ani. Huo ni wakati wote, wakati nini? Muqaddas. Kama utahifadhi alfajiri, kama utahifadhi alfajiri, unapokwenda kulala usiku baada ya muraja alikuonyesha baada ya saa, unapokwenda kulala usiku, jambo la mwisho kabla ya kulala unasoma ukurasa wako wa leo. Jambo la mwisho kabla hujalala unaiaga dunia kwa ukurasa wako wa leo uliohifadhi. Na siku nzima ni siku ya kuisoma, mwimbo wako uwe ni ukurasa wako wa leo. ايوه، طول النهار ما عندي غير الصفحه هذيك. تودع الدنيا، صلاه النافله soma ukurasa wako, faridha soma ukurasa wako. Isiwe na mwimbo katika siku hiyo ila ukurasa wako tu. Min aham almurajaat, marudio iko muhimu, Murajaa kabla an-nawm. Ilale akili mwishoni imesikia nini? Wakati imelala akili mwisho mwisho kusikia ni kwa nini? Na inapoamka sasa, unapoamka sasa, umesali alfajiri, jambo la kwanza kulisikiliza ni ukurasa wako wa jana. Umefahamu? Ukurasa wako wa jana. Umelala umelala ukiwa unasikia, umeamka, wa kwanza kusikia ni huo huo ukurasa wako wa jana. Lakini marudio yote bado hayatoshi. Nani hapa ana gari, anaendesha gari yake labda? Nani ana gari? Aliyekuwa na gari aseme mimi. Nani ana gari? Mashaallah, nani ana gari? Nani anaendesha gari? Sasa sikia, sisi tunapokuwa asubuhi tunaenda kazini, gari ndio sasa hivi itawashwa. Unaifanya nini? Unaichemsha kwanza, si ndio? So mwende mkaite makuni chini, unasema nachemsha. Shehe kasema tuchemshe magari. Leta kuni na kibiriti chwa. Utaikuta nani shehe? Sandwich gari. Sasa sikia, kila mtu ana gari hapa, tuseme waliokuwa na magari. Unapokuwa nimesema kuna msahafu mmoja utakuwa na wapi? Ndani ya gari. Au msahafu wako rafiki yako uwache unapokwenda ukiwa na mmoja kwenye handbag mfukoni, huo huo. Umeingia katika wakati inachukua labda dakika 5 au dakika 2 3 kunini? Kuwasha gari au kuipasha au kuichemsha. Unachukua nini? Ukurasa wako wa leo unausoma. Gari wewe una kazi nyingine, ila tumia wakati unaiwarm up hiyo gari yako, nini unaichemsha kwa ukurasa wako, haichukui dakika 2 kuusoma. Na aliyekuwa hana gari anunue gari, aipashe kama wenzake, asome ukurasa wake. Sallu ala Muhammad. Unajua hadi saa tumeshacheka labda mara 77, bado 30. Sallu ala Muhammad. Sasa unapokwenda kazini unakuwa na cassette wapi? Kwenye gari yako. Iweke ile cassette au ile CD katika ule ukurasa wako wa leo tu. Nenda rewind, nenda rewind, nenda rewind. Kitu muhimu ni kwamba kuunganisha kuna tangulizwa mbele kabla ya hifadhi mpya. Nakwambia hivi, hiyo muhimu sana, kama unaweza kuiandika iandike. Msifikiri nimeisema, sirudi kitu mimi. Andika. Taisema nyingine hapo. Mushkila wanaopata wanaotumia system hii, wanahifadhi kila ukurasa kama sura peke yake. Mmenifahamu? Ukurasa huu anauhifadhi, kesho anakuja kuhifadhi ukurasa huu, kesho huu. Akija kusoma sasa sura nzima, Allahu akbar. Ukurasa huu kauleta huku, wa huku kauleta hapa, wa hapa kauleta kule. Amezihifadhi zile kurasa kama vile kila moja ni sura peke yake. Very wrong. Unapohifadhi kurasa mpya, aya ya mwisho ya ukurasa wa jana iunganishe na aya mpya ya ukurasa wa leo. Muhimu tena muhimu tena muhimu, au utahifadhi kila ukurasa kama vile ni sura peke yake. Utakuwa unasoma Qur'ani au sura, unaanza mwisho, unakuja katikati, mara hivi unaofikiria wewe. Ni muhimu sana Waislamu tuelewe hili. Unganisha ukurasa na ukurasa kabla kuanza kuhifadhi ukurasa mpya. Aya ya mwisho katika ukurasa uliopita iunganishe na aya mpya katika ukurasa wa leo. Mmenifahamu Waislamu? Au utahifadhi, utakuwa unabaisha kabisa Qur'ani. Katika traffic light, usitukane mapolisi, usitukane wanaokupiga honi nyuma. Fungua ukurasa wako wa leo, sali kwa yale uliyohifadhi leo. Kitu muhimu, kitu muhimu, niseme au nisiseme? Niseme au nisiseme? Kuna kitu kama hautokuwa nacho, sahau kama utahifadhi Qur'ani. Kama hauna hicho kitu, sahau kama hautahifadhi Qur'ani. Watu wa Mawalih, inueni mikono. Watu wa majlisi yetu Mawalih, inueni mikono. Watu wa Madinatu Nahdha, inueni mikono. Watu wa Masjid Toba, inueni mikono. Watu wa Mawalih huko Al-Khodhi, huko Yathrib, inueni mikono. Watu wa Mawela, naona wengi. Takbir.
Mkono kwa mkono. Mbona sauti dhaifu? Mkono kwa mkono hadi peponi inshallah. Amin ya rabbal alamin. Ukiwa hauna kikao cha kusikilizwa baada ya kuhifadhi, sahau kama utahifadhi. Ndio maana nimeuliza watu wa huku, pataneni kufanya kikao. Kikao hicho kinakuwa kila Alhamisi au kila Ijumaa hasa, mnakaa watatu wanne, mnahifadhi. Kwa nini? Hebu nikwambie ni siri. Siri yake ni kwamba unapojua wewe, au kwanza ngoja nikupe mfano wa mtoto wa madrasa. Mtoto akiambiwa na mwalimu hifadhi, hifadhi, anajua yule mwalimu hata nisipohifadhi adi atahifadhi. Mwalimu amwambie hifadhi, alafu kesho nitakusikiliza umehifadhi au hujahifadhi. Mtoto atahifadhi, hifadhi. Wanasema wana science wanaosoma akili, wanasema mtu akijua kwamba kazi yake itachunguzwa, itasikilizwa, itaonwa, basi majuhudi yake, jitihada katika kazi hiyo inaruka kuanzia 20% hadi 85. Ina maana ile jitihada yake kufanya ile kazi inakuwa marudufu 4 kuliko alikuwa anafanya kwa uvivu. Akijua kama sisikilizwi au sijui atanisikiliza sijui nani hadi usikose kikao cha kusikilizwa baada ya nini? Baada ya hapo. Kwa hiyo kila wawili watatu majirani, Ijumaa mnapatana kukutana baada ya sala asri, baada ya sala hivi, sikiliza uliohifadhi. Na kama wote mtakuwa mnahifadhi sawa sawa, tumeanza sura Fatir, wote sisi wote Fatir, ukurasa wa kwanza Ijumaa, kurasa 5 Ijumaa tunasikiliza wote, itakuwa khairu wa baraka. Mnapatana watano, wanne, nne, mnakuwa mnahifadhi pamoja. Sema inshallah. Mwanzo wa muhadhara nimesema kwa sikusema tutahifadhi kwa mwaka nini? Majuzu 12. Nilisema 11. Kwa nini? Ramadhani ikifika. Ikifika nini? Ramadhani. Ramadhani sio mwezi wa kuhifadhi kufata kwa mujibu wa system yetu. Ni mwezi wa nini? Wa marudio. Tena murajaa qawiya. Murajaa wa nguvu. Usihifadhi kipya katika Ramadhani hadi umehakikisha Qur'ani yote ipo wapi? Lakini mwanzo wa Ramadhani ya mwaka ujao ni mwezi wa kurudia marudio ya hifadhi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Semeni almurajaa alqawiya. Almurajaa, narudia kwa nguvu kabisa. Kaseti au kanda ndani ya gari ya sura iliyohifadhi, itakuwa vizuri mtu awe na CD au kaseti iliyojaa Qur'ani yote ndani yake, au angalau juzu analolihifadhi. Anahifadhi juzu amma, awe na CD au kaseti ya juzu amma, juzu muhimu juzu analohifadhi, uwe na kaseti yake unarudia. Hakuna wakati wa nashidi kuanzia kesho, kuanzia leo. Kuipa akili vingine ambavyo sio Qur'ani kuanzia kesho, unajidanganya my dear friend. Unajidanganya. Usiweke katika CD player au audio player kingine ila usema nashidi halal, itakuharibia hifadhi yako. Wewe una kazi ya miaka mitatu, kazi ya miaka mingapi? Umesoma miaka 12, miaka 4 jamaa. Sasa una kazi ya miaka mitatu, miwili na nusu labda sana sana, Mwenyezi Mungu akurahisishie. Hiyo kazi nataka system iwekee. Gari yangu nashidi kwanza taziweka kambo. Sitaki kusikia nashidi. Kazi yangu kusikia nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kazi ya miaka miwili na nusu na Qur'ani itakuwa. Alafu ni muhimu sana hiyo CD utakayochagua, uchague msomaji unayempenda wewe. Useme mume wangu anampenda fulani Sudesi, mashallah, na sio mume wako wewe. Unampenda nani? Unapenda sio unampenda nani? Atakuwa Unapenda sauti ya nani kusikia? Na mimi hapa unajua unapochagua msomaji muhimu sana uandike. Chagua msomaji anaisoma kwa haraka haraka kidogo. Yaani wewe una hamu baada ya kumaliza ile aya asome aya ifuatayo, yeye kanyamaza. Nasubiri. Nasubiri. Soma, soma ya soma. Chagua msomaji anayesoma kwa haraka haraka. Na mimi napenda wakati wa hifdhi, hebu jaribuni ukishahifadhi ukurasa wako Msikie Ashuraim. Nani? Ashuraim. Ashuraim kisomo chake na haraka haraka. Au Muhammad Ayub. Nani? Afasi. Lakini Ashuraim anakwenda spidi kidogo. Ashuraim Imamu al-Haram, spidi yake nzuri na kisomo chake kizuri khasha. Kama utachagua Ahmed Al-Ajmi, chagua Al-Muaiqili, chagua Rashid Shukery, chagua Naam Al-Maaqili, aiywa huyo. Lakini we muhimu chagua msomaji unaompenda zaidi kusikia sauti yake na anakwenda spidi. Yani kuna kisomo yani Abdul Basit al-Ain wal-Ras na Minshawi al-Ain wal-Ras, lakini Al-Basit anasoma alafu ananyamaza, unakaa unasubiri, soma aya inakuja naijua, soma sasa. Unakaa nini, unashughulika na akili yako. Lakini anayekwenda akamaliza akasoma nyingine, anakusaidia katika hifadhi ya kuhifadhi. Na kama msomaji anasoma kwa haraka, basi huyu atakupa faida nzuri zaidi. Kwa hiyo tumesema ndugu zangu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku ya muraja. Andika very important, very very important, muhimu tena muhimu tena muhimu sana, muhimu jiddan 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 jiddan.